Hadithi za kweli na Mtiga.
Hadithi njoo, uhondo njoo, utamu kolea. Karibu kwenye Hadithi za Kweli. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah, na siku ya leo tunaangazia utajiri wa Donald Trump na mali anazozimiliki. Sio siri kuwa Donald Trump tangu alipokuwa mdogo amekulia maisha ya kishua, na hata jarida maarufu la New York Times mnamo Oktoba mwaka 2018 liliandika kuwa Trump aliwahi kuwa milionea tangu akiwa na umri wa miaka 8. Aliazima dola milioni 60 za Kimarekani kutoka kwa baba yake mzazi ambazo alishindwa kuzirudisha. Na katika maisha yake Trump aliwahi kupata kiasi cha dola milioni 413 kutoka kwenye biashara ya baba yake tena, lakini alikanusha madai hayo. Alisema kuwa utajiri wake wote umetokana na mkopo wa dola milioni 1 kutoka kwa baba yake mzazi, na mkopo huo alipaswa kurudisha kwa riba. Wengi wamekuwa wakimnanga Donald Trump kuwa hana haki ya kujifananisha na matajiri wengine ambao wamekuwa katika mazingira ya unga unga mwana, kwa kuwa maisha yake yote amekulia katika mazingira ya kishua. Ikumbuke kuwa uzoefu wa masuala ya biashara Donald Trump aliupata kutoka kwenye kampuni ya wakala wa majengo ya baba yake ya Elizabeth Trump and Son, na mnamo mwaka 1971 alikabidhiwa rasmi madaraka na kuwa rais wa kampuni ya familia, na akaibadilisha jina kutoka Elizabeth Trump and Son hadi The Trump Organization. Mwaka 1973 Trump alipata kashfa ya kuwa biashara zake zinafanya vitendo vya ubaguzi wa rangi. Hivyo kupitia wakili wake alifungua madai ya dola milioni 100 dhidi ya serikali ya Marekani, na mwaka 1975 madai yale yalitupiliwa mbali na kulazimika kampuni za Trump kubadili mwenendo wake na huduma kwa wateja wanaokwenda kupata huduma. Utajiri wa familia ya Trump haukuwapa faraja ya kuvaa na kula walichokitaka, bali walikumbana pia na shutuma za kesi ya ukwepaji wa kodi. Wakili wa familia ya Trump alikanusha vikali shutuma hizo, ingawa idara ya masuala ya kodi ya jiji la New York ililivalia njuga swala hilo na kubaini ukweli wa kesi zilizokuwa zinamkabili Trump na biashara yake. Jina la Donald Trump lilianza kushika vichwa vya habari mnamo mwaka 1978 pale alipohamisha biashara ya familia yao kutoka kwenye uwakala wa majengo ya makazi ya watu hadi kwenda kwenye umiliki wa majengo makubwa ya biashara mjini Manhattan. Trump alitumia kiasi cha fedha dola milioni 400 kukarabati hoteli ya Commodore na kuipandisha hadhi ya juu zaidi na kuibadili jina hadi Grand Hyatt Hotel. Na mwaka huo huo Trump akapata kibali cha kujenga jengo lake maarufu la Trump Tower katikati mwa jiji la Manhattan. Na hapo ndipo yalipo makao makuu ya Trump Organization na ndiyo yalikuwa makazi yake mnamo mwaka 2019. Trump aliendelea kujenga majengo ya hali ya juu kama vile Trump Place, Trump World Tower, Trump International Hotel na mengineyo kibao. Hata hivyo, hakuishia tu nchini Marekani. Alikuwa na majengo mengine katika majiji ya Mumbai, Istanbul na Ufilipino, na majengo yote hayo yalikuwa na umiliki wa jina lake. Hakika hakuna biashara isiyokuwa na changamoto hata siku moja, kwani Trump kwenye miradi yake aliwahi kutangazwa kufilisika mara 4 mfululizo. Sio yeye tu, ila miradi yake kama makasino na hoteli za kifahari. Donald Trump pia aliwekeza sana katika biashara ya burudani, hasa hasa katika masuala ya ulimbwende, mitindo na fashion. Kuanzia mwaka 1996 hadi mwaka 2015, Trump alikuwa anamiliki Miss Universe, Miss USA na USA Beauty Pageants. Ulipofika mwaka 2003, alianzisha kipindi cha television katika chaneli ya NBC, ambapo aliweza kulipwa dola milioni 213 na chaneli hiyo wakati kipindi chake kilipokuwa kinaruka. Kufuru ya utajiri wake hauishi hapo. Trump ana bidhaa nyingine ambazo zinafanya poa sana sokoni, kama vile tai na maji ya chupa. Kati ya marais wote 44 waliowahi kuiongoza nchi ya Marekani, kipo ambacho Trump anawazidi wote.
ingawa yeye amezidiwa uzoefu wa siasa na marais wote waliopita. Trump anakuwa ni mwanasiasa tajiri kuwahi kutokea katika ardhi ya Marekani, na hii ni baada ya jarida la Forbes mwaka huu kutoa viwango vya mabilionea wanaoongoza Marekani kwa utajiri wa kiasi cha dola bilioni 2.1 ambazo zilimfanya kuwa bilionea wa 1001 duniani na 275 nchini Marekani. Ukiachilia mbali kuwa mwanasiasa tajiri zaidi, bali pia ni rais tajiri zaidi kuwahi kutokea katika nchi ya Marekani. Trump ana utitiri wa biashara nyingine nyingi sana ambazo kila kukicha humpandisha chati ya juu zaidi ya watu wenye mshiko mrefu zaidi duniani. Maeneo mbalimbali kama vile Chicago, Las Vegas, Washington DC, Panama City, Toronto, Vancouver, Dubai, Honolulu, Istanbul na Manila. Kote huko Trump anamiliki hoteli na majengo mengine makubwa ya biashara. Kwa mujibu wa gazeti la Washington Post, Trump anamiliki biashara nyingine zaidi ya 50 zenye leseni ya jina lake. Anamiliki pia biashara za fenicha, vyakula na vyuo vya masomo ya watu wazima, ambavyo kwa ujumla Trump hupata mapato ya zaidi ya dola milioni 59 kwa mwaka. Kwenye masuala ya kesi, sijui utamwambia nini Trump hadi akuelewe, kwani mwaka 2018 kampuni zake zote tayari zilikuwa zimeshahusika kwenye kesi takriban 4,000. Hii ni kwa mujibu wa mtandao wa USA Today. Hadi kufikia mwaka 2016, Trump na kampuni zake tayari walishafungua mashtaka mara 1900 na kushtakiwa mara 1450. Licha ya kuwa Trump hajawahi kuripotiwa kufirisika, lakini kasino pamoja na hoteli zake katika jiji la New York na Atlantic tayari zimeshafirisika takriban mara 11 kati ya mwaka 1991 hadi mwaka 2009. Hakika kweli Trump ni mchakarikaji na kila siku huja na wazo jipya la kufanya biashara. Alikuja na kitabu chake cha The Art of the Deal cha mwaka 1978, kiliwahi kuwa ni kitabu kilichouzwa zaidi kwa wiki 48 mfululizo na kupata utambuzi wa New York Times Bestseller. Kitabu hiko kilimpa jina na heshima kubwa sana, na pia alijulikana sana duniani kama mtaalamu wa kufanya mijadala yenye faida kwenye biashara. Ingawa tetesi zinasema kuwa kitabu chake kina utata, ilisemekana kuwa Trump hakuhusika hata kidogo kwenye uandishi wa kitabu hiko cha The Art of the Deal, bali mwandishi msaidizi wa kitabu hiko anayefahamika kwa jina la Tony ndiye aliyehusika sana kuandika kitabu hiko. Trump pia alionekana sana katika mchezo wa mieleka tangu mwishoni mwa miaka ya 80 hadi kufikia mwaka 2013. Alipewa heshima ya kuingizwa kwenye WWE Hall of Fame. Hakika Donald Trump amefanya vitu vingi sana katika maisha yake. Amewahi kumiliki na kufanya talk shows, filamu na reality TV shows na kadhalika. Ilibaki tu kuwa rais wa taifa lake. Kwa wale waliomjua Donald Trump nje ya upande wa siasa, basi ni dhahiri watakuwa na la kusema juu yake kuhusu nia ya kutaka kuwa rais wa nchi ya Marekani. Ndoto za Trump kuwa rais wa taifa kubwa kama Marekani hazikuwa ni ndoto za halinacha tu, bali ni ndoto aliyoiota siku nyingi sana. Yamkini ni ndoto ambayo aliijua kuna siku itakuwa pevu na kutimia. Hivyo alingoja muda sahihi ufike. Trump aliudhihirisha ulimwengu kuwa kuna muda hauhitaji uzoefu kuomba kazi usiokuwa na uzoefu nayo. Unahitaji tu kujiamini na kujitoa kwa moyo wako wote. Ndoto ya Trump kuwa rais haikubebwa na itikadi ya chama cha siasa, bali ilibebwa na nia ndani ya moyo wake, kwa sababu katika maisha yake ameshahama vyama vya siasa mara kadhaa. Tangu mwaka 1987 aliwahi kusema kuwa kuna siku atakuwa rais wa taifa la Marekani, licha ya kwamba hakutaja kuwa atakuwa rais kupitia chama gani. Donald Trump alijiunga rasmi na chama cha Republican mnamo mwaka 1987, ila akaona itikadi zake na zao haziendani, basi akahamia Reform Party mnamo mwaka 1999. Alipokuwa kwenye chama cha Reform, Trump hakudumu sana, akahama tena na kujiunga na Democratic mnamo mwaka 2001, ila hata Democratic nako hakudumu sana. Ulipofika mwaka 2009 akarudi katika chama chake cha awali cha Republican.
Kwa leo naomba niishie hapa. Tukutane tena Jumatatu kwa mwendelezo wa hadithi na maisha ya Donald Trump.
Hadithi za kweli na Mtiga.